Tumekuwa na ziara ambayo tumeanza katika eneo la Kiboje, tumetembelea wakulima na wafugaji. Kama ilivyo kawaida, Wizara ya Kilimo inasimamia wafugaji wote pamoja na wakulima. Tumefika katika eneo la Mwera kidogo basi, tumekutana na mkulima huyu mfugaji wa kuku wa mayai ambaye ana takriban kuku 4,000 kwa sasa na anazalisha mayai takriban trea 100 kwa siku, lakini ameniambia malengo yake ni kusogea mbele zaidi kuzalisha trea 300 kwa siku. Kwenye ziara yetu tumewatembelea wakulima ambao wanazalisha mikarafuu, tumeona jinsi gani ambavyo wanazalisha. Tumepata fursa ya kuwashauri uzalishaji bora na ukulima bora wa karafuu, lakini pia kwenye wafugaji tumepata fursa pia ya kuwashauri ufugaji bora ambao unaweza kuzalisha kwa tija zaidi, akiwemo mfugaji ambao tumemaliza kumtembelea kabla ya hapa. Tumeona changamoto ambazo anakabiliana nazo ikiwemo mabanda ambayo haya meet standard za uzalishaji na hata katika eneo hili ambalo tupo linahitaji maboresho kwa sababu eneo lina joto. Moja kati ya jambo ambalo tumeligundua ni kwamba kuna joto, kwa hiyo tunashauri tuweke mazingira ambayo yatakuwa ni rafiki zaidi kwenye ufugaji, kwa sababu kadiri wanapopata joto ndio wanapopata ushushaji wa kuzaa. Kwa hiyo wakipata joto wanapata stress na uzalishaji unakuwa mdogo. Hawa wafugaji ambao nimepata fursa ya kuwatembelea leo tuna mpango wa kuunganisha pia na benki yetu ya kilimo, maendeleo ya kilimo, ili waweze kupata mikopo, waweze kujiendesha vizuri zaidi. Kwa hiyo tutapata fursa pia ya kukaa nao tena kuona ni kwa namna gani hatua ambayo wametoka pale tulipowatembelea, lakini watakuwa wamefikia hatua gani. Nafarijika kuona kwamba muda mfupi ujao hatutokuwa na sababu ya kuagiza mayai Zanzibar. Leo huyu ni mfugaji ambaye kwa mara ya kwanza ametembelewa na wizara. Kwa hiyo mwenyewe anasema kwamba hii ni mara yake ya kwanza na yupo tayari kupokea ushauri. Nitoe maelekezo sasa kwa wataalamu wa ufugaji kutembelea katika maeneo kama haya, watoe ushauri, watoe maelekezo ni namna gani wafugaji wetu wanaweza kuzalisha kwa faida zaidi, kwa tija zaidi, ili kuweza kukidhi soko la ndani na baadaye tuangalie namna gani ya soko la nje.
Jina langu naitwa Maabadi Al-Maulid, ni diwani mstaafu, vile vile meya wa Magharibi B mstaafu. Kwa kweli leo nimefarajika sana kumpata katika eneo hili kuja waziri kwa mara yangu ya kwanza. Sasa hivi niko karibu miaka 9 sasa hivi hapa, sijamuona kiongozi mkubwa alokuja zaidi ya huyu na Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mara yangu ya kwanza viongozi wao wamekuja katika eneo hili. Kwa kweli nimefarajika na nimejisikia raha. Ni changamoto kama changamoto hazikosi, zipo, lakini kwa ushauri wa kwao wameambia tukae kitako tushauriane jinsi gani hali ya kuendesha hili shara hili. Hii project kwa kweli sio ndogo, ni project kubwa. Sasa hivi na kuku karibu 5,000 4,000 kasoro kidogo ambao wako pale. Sasa ni vitu ambao kama mimi nakwenda mimi kama mimi ukizingatia na daktari wangu kijana mdogo, sijapata zile nani support ya kutoka ndani ya serikali. Kwa vile leo waziri kaja na kaniona jinsi hatua ninavyofika, kwa kweli nimefurahi na nimejisikia raha sana. Mwenyezi Mungu namuomba mjalie kila la heri, na mimi Mwenyezi Mungu anipe wepesi, tushirikiane tuendeshe gurudumu hili.